Huu mchakato wa Feitoto, mchezaji huu bado amekuwa akigombaniwa na wengi sana. Wengi wanasema bwana anaingia Simba, wengine si anabaki Azam, wengine wanasema Yanga. Sasa nataka nifahamu Nasoro, kwako wewe, kwa upande wa Yanga ni asilimia ngapi pale zipo kumchukua Feitoto? Na maana arudi tena.
Hili swala nalifunga leo.
Funge sasa.
Hili swala la kuniuliza uliza Feitoto nalifunga leo, usiniulize tena.
Ulizi tena.
Usiniulize tena. Subiri mpaka akitambulishwa. Mimi leo nakuambia ukweli, Faisal Salum Toto ni mchezaji halali wa Yanga Afrika 2025 2026.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe.
Nakwambia tena, Faisal Salum Toto ni mchezaji wa Yanga Afrika 2025 2026.
Kwa sababu ya nini sasa mpaka una jamii namna hiyo kusema hivi?
Faisal kasaini Yanga miaka miwili.
Wow. Sasa nini?
Hakuna mchezaji yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania asoitaka kucheza Yanga Afrika. Hakuna. Faisal Toto katambulika ndani ya Yanga Afrika. Faisal Toto vikombe kabeba ndani ya Yanga Afrika. Tokea ondoke Yanga Afrika Faisal Toto mpaka leo hajanyanyua kwapa.
Shangilia.
Si ushaelewa? Kwapa zinamuasha kutaka kunyanyua kwapa.
Acha bwana.
Mabega yanamuasha kusudi kwapa zinyanyuke.
Kwa ukaona
Faisal Toto kaamua kwenda kusaini Yanga Afrika. Hii kaa naye.
kwa ajili ya kunyanyua
Baada ya Yanga akimtangaza, Yanga akishamtangaza utakuja kunitafuta, nitakwambia Yanga wamepita njia gani, dau bei gani, Feitoto mshahara analipwa bei gani baada ya kutangazwa.
Mtoto huyu huyu.
Hivyo vitu vyote mimi najua Yanga wamepita wapi, wametembea wapi, wapi wameenda kumpata Feitoto.
Mlikuwa mnamlisha ugali na sukari.
We bwana wewe, Yanga alikuwa hawakutaki hapo. Yanga akikutaka huwezi kuzuia. Yanga kama Israeli na roho ya binadamu.
Ndio inakuwaje hapo?
Yanga kama Israeli na roho ya binadamu. Yaani ukitaka kufa lazima ufe. Kwa hiyo Yanga wakiamua ukitaka kucheza timu yao utacheza timu yao.
Hiyo lazima hiyo.
Hiyo lazima ndani ya ardhi ya Tanzania.
Upende usipende.
Yanga wakiamua wewe utacheza kwenye timu yao utacheza tu.
Kinachoshawishi nini pale?
Upendo wa uongozi wa Yanga Afrika kwa wachezaji wao, upendo mashabiki wa Yanga kwa wachezaji wao. Huwezi ukapata timu nyingine yoyote zaidi ya Yanga Afrika. Yanga Afrika inaishi umoja. Yaani umoja wa Yanga Afrika unaanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama, mashabiki na wazee. Kwa hiyo hakuna mchezaji asopenda raha hiyo. Feitoto leo hii hawezi akaenda kusaini Simba na wakati anajua wachezaji wa Simba wengine mpaka leo hawajalipwa posho. Hanishe wangu anajua hapa wachezaji wanadai na yeye aende. Feitoto Salum
Anaenda kudai.
ndio MVP wangu mimi. Ndio MVP wangu mimi mwaka huu Faisal Toto Salum. Karibu nyumbani.
Unamkaribisha.
Tayari kasha saini Feitoto, bado muda. Hii clip iweke mu. Kama Feitoto hajacheza Yanga na kugea 200,000.
Nachukua, unajua hiyo.
Nakwambia tena hii clip iweke mu.
Naiweka.
Mimi ndo mtu wa kwanza ligi inachezwa. Sasa hakuna shabiki wa Yanga hata mwanamichezo yoyote nchi. Mimi ndo mtu wa kwanza ligi inachezwa nikakwambia ligi kisha kocha wa Yanga hawezi kubaki Yanga Afrika. Watu wengi walikuwa wananiona mwandazimu, leo yupo.
Hayupo.
Leo yupo.
Hayupo.
Sasa leo naongea Faisal Salum Toto njano na kijani.
Hiyo namaliza hiyo.
Nimekuambia usiniulize tena kuhusu Feitoto, mimi nishafunga mjadala wake. Tayari kasha saini. Sasa nakaa namzungumzia nini?
Mimi najiona picha picha zake pale.
Picha bado si kwa utambulisho. Ila nimekuambia mimi kuanzia leo usiniulize tena swala la Faisal Toto Salum. Baada ya kutambulishwa, akishatambulishwa nitakuja kukwambia analipwa bei gani, nani mkataba bei gani, mshahara bei gani, Yanga alienda wapi, wakafika wapi mpaka akamfuata Feitoto Salum. Ila mimi nakwambia leo Fei ana 2025 2026 anavaa jezi za Yanga Afrika. Na kama hajavaa hii clip iweke, nguo zangu utazishika wewe, mimi nitaenda uchi mpaka Mbagala.
Shenaso bwana, hadi hizo bwana. Hadi ngumu.
Mungu kuna kitu gani mimi nilichoongea kijatokea? Ahadi ngapi nimekugea zote umeshindwa zimetokea.
Vingi umeongea.
Leo nilikugea Simba kufungwa.
Nyingi hazijatoka.
Nilikwambia Simba akizuia dakika 90 hajafungwa na Yanga, nguo zangu nashika wewe nitaenda uchi Mbagala. Ukashindwa. Nilikugea kocha wa Yanga, ligi ikiisha akibaki Yanga mimi nakugea nguo zangu shika wewe, mimi natembea uchi. Hakuna mchambuzi yoyote aliyosema. Leo kocha wa Yanga yupo.
Thank you tayari.
Thank you tayari bado. Sasa leo nakwambia Feitoto kama hajavaa jezi za njano na kijani, hakuna mchezaji asiyotaka kucheza Yanga Afrika kwa sasa.
Hakuna she wangu. Tarehe 28, 25, 28 hela ishasoma kwenye akaunti. She wangu nataka nikwambie 28, 25 hela ishasoma kwenye akaunti. Si tunaongozwa na Mwarabu, si hatuongozwi na Muhindi. Wanaongozwa na Muhindi. Mpaka leo ligi imeisha, wachezaji posho hawajapata. Na kama kuna mwanaume wa Simba yoyote anaweza kutoka kusema wachezaji wa Simba wamepata posho, mimi nguo zangu nashika wewe natembea uchi. Kama yupo atasema.
Hiyo hamna hiyo.
Angalia Aziz Ki anaondoka Yanga anakwenda Wydad. Anaaga uongozi wa Yanga, sawa? Na mashabiki wa Yanga Afrika anaondoka. Angalia Fabrice Ngoma anaondoka Simba kaagaje? Kamwaga Modeuji na Try Again.
Basi.
Kaondoka. Kwa hiyo hao ndio wenye Simba.
Sasa Nasoro.
Stephane Aziz Ki anaondoka ndani ya ardhi hii, anasema naushukuru uongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mimi bado mchezaji wenu. Stephane Aziz Ki huyo anakuambia. Fabrice Ngoma anaondoka anakuambia kwa heri Mo, kwa heri Try Again.
Na bado Aziz Ki ameendelea kuwapongeza mkichuka kwa kumbe ongeleni, ongeleni, ongeleni.
Hapo ndio kuna utofauti kati ya Simba na Yanga Afrika. Yanga kikao tendaji kikikaa sawa. Kikao tendaji kikikaa wanakaa watu watano. Simba ikikaa kikao chao wanakaa watu 50 kama kuna kikao cha bunge. Hapo ndo yani mkae watu 50 kama kikao cha bunge ndo mkaifunga Yanga Afrika.
Hiyo Yanga kaekwa mezani pale anajadiliwa.
Tutawafunga mpaka watakoma. Hauwezi, wamekaa vikao vingapi wanabutuliwa kila siku wanatengeneza kamati inavunjwa. Yaani Yanga anasimama watu wachache tu, watu watano tu. Simba nzima wanachemka. Watu watano tu wanaitikisa Simba. Sio watu wangapi, watano tu, wanaume watano tu. Juu yao kuna engineers. Wanaitikisa Simba mzima na mpaka sasa utasikia. Yaani sasa hivi kitu chopigwa trip hii kipigo cha yani goli za kupata kichaa. Maana wa mashabiki wa Simba wote wana vichaa. Vichaa vyao jiona. Kuna wengine wanakuambia Mangungu aondoke, kuna wengine wanakuambia tajiri aondoke. Hicho kichaa hicho cha tarehe 25 mpaka leo hajakaa sawa.
Hajaondoka.
Nakwambia ile tarehe 25 bado yule bado hawajakaa sawa mpaka leo. Sisi tunawaomba shirikisho wasibadilishe katiba. Ngao ya jamii sisi na Simba mechi ya kwanza. Wasibadilishe katiba.
Hamtosheki kumfunga tu.
Sisi Simba hatuwezi kutosheka kumfunga kwa sababu Simba kama mwembe wa shule. Mwembe wa shule unaujua? Mwembe wa shule ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa, ndio sawa sisi na Simba. Simba kama mungunya limeharibikia ukubwani.
Hiyo Mung'unya ndo nini hiyo?
Mungunya kule kwetu Kilwa kuna tunda moja hivi kubwa, likiwa dogo zuri, likiwa kubwa halifai kuliwa.
Ndo hili.
Ndio sawa na Simba. Au Simba kama mkate wa bofu, unaujua mkate wa bofu?
Mbona hii nini sana Simba?
Nakwambia mkate wa bofu unaujua? Mkate wa bofu ukiushika mgumu, ukipigwa unapata nundu.
Naujua.
Ila ukiutia kwenye chai laini unaliwa. Ndio sawa Simba na Yanga. Kabla hajacheza na Yanga utasikia maneno mengi. Wakifika kwenye pichi tu kama mkate wa bofu laini watu wanakula.
Bwana Nasoro, kwa kumalizia malizia ile issue ya kumchukua Mpanzu imeishia wapi? Maana tunaingia dirisha usajili hapa.
Sisi hatujasema Elie Mpanzu tunamchukua.
Bwana, si mlikuwa
Sisi tumekuambia kuna mchezaji Simba ana gari yetu.
sio Mpanzu.
Si ushaelewa? Na nawaambia dirisha la usajili kufunguliwa kwanza kutambulishwa mchezaji wao. Hii kana utakuja kuniambia dirisha usajili kufunguliwa kwanza tunamtambulisha wachezaji wao. Tunakata wachezaji wa kigeni 6. She wangu, tunakata wachezaji wa kigeni 6, wanaingia 6, mmoja wapo akiwa wao. Wa pili anakuwa MVP wa Ivory Coast. Ambaye wao ligi ijaisha wakawa wanamzungumzia sana huyo mchezaji. Maskini ya Mungu kaseni Yanga Afrika miaka miwili.
Sio mchezo.
Uzuri wetu sisi Simba wao wanatutafutia wachezaji, sisi tunasajili.
Baba
Simba wazuri kutafuta kuwatangaza wachezaji wazuri maneno, ila kwenye kusajili ndio inakuwa shida. Wao wanatangaza, sisi tunachukua. Wamepiga kelele hapa MVP wa Ivory Coast, MVP wa Ivory Coast. Kasha saini Yanga miaka miwili wamenyamaza kimya.
sasa
Ndio uzuri wa Simba sisi tunaopenda. Na pili la mwisho la kumalizia, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga wamepata klabu bora, hakuna mfano ndani ya ardhi ya Tanzania.
kwa kumalizia malizia. Okay.
Wenzetu mpaka leo hawana mchakato, hata mchakato wao hawajafika, hawana hata mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Ndio maana unaona wanapata shida mpaka leo. Hakuna 99% ya wanachama wa Simba hawajalipa kadi zao, na hawajui mwaka wa Simba upi, mwisho wa mwaka wa Simba upi. Sasa shabiki mwanachama Yanga Afrika Wewe timu yako inaendeshwa kiweledi, yupo sawa mkurugenzi wa wanachama mashabiki wa Yanga Afrika. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa Yanga Afrika, ndio mwaka wa mahesabu hadi TRA hadi serikali. Kwa hiyo tunawaambia mwezi wa 7 umefika, mwanachama wa Yanga Afrika inahitajika nenda CRDB, NBC, nenda kalipie kadi yako.